Shukuru Mungu kwa siku ya leo. Mimi ni Kennedy Songa Songa. Mimi natoka Migori County, Uriri constituency. Leo hii nataka kuongea about Azimio. Kuna kitu inaendelea, lakini sisi hiyo kitu hatujui. Na hatujui walipanga hiyo kitu aje. Sisi kama vijana wa hapa Jacaranda tumekufa na Azimio kutoka last election mpaka leo hii, masaa naongea. Unapata kama saa hii mimi kama nilikuwa kwa nyumba ndio napata kama hati mkutano ilikuwa mkutano ya youth wa Azimio Kenya mzima, na hata kuna mtu wa Jacaranda ameenda hata moja, hakuna, kusema tu kweli. Na hawa watu wa Jacaranda hapa ndio watu wamezikwa hapa, kuna wengine wamepigwa risasi juu Azimio, na unapata kama watu wa Azimio sijui wanapanga vitu zao aje, au kama unaweza panga mkutano ya youth Kenya mzima na watu wa Jacaranda hujaweka. Kama si Jacaranda bwana, hakuna Azimio. Na sisi tunasema tu kweli, kama wataki wao watu wa Jacaranda waseme mahali ingine, we are free to go. Hiyo mahali wanataka tuende, tunaweza enda. Sisi tunaongea mbaya, tunaweza enda. Yuko na wengine pia wanatutaka na tumekataa, tumekwamilia hapa na tumekwamilia kwa Azimio. We all the way unatoa mtu Ukambani mpaka hapa Nairobi, anaenda kwa mkutano. Unatoa mtu huko nyumbani Migori anakuja hapo mkutano. Unatoa mtu Busia anakuja hapo mkutano. Unatoa mtu Coast anakuja mpaka hapa. Na watu wa Jacaranda wako tu hapa. Kwani wanaangalia nini? Wanaangalia nini? Wanaangalia nini ndio uende kwa mkutano ya baba? Wanaangalia nini? Eh? Hii MDD, huyo msichana ndiye sijui nasikia nilikuwa nasikia ni organizer. Ule msichana anasaidia baba na nini? Hajawahi enda maandamano hata siku moja. Hajawahi shikwa juu ya Raila Amolo Odinga. Eh? Watu wameshikwa, watu wamelala nje juu ya baba wako hapa na hawawezi enda kwa hiyo mkutano. Eh? Kwani hiyo mkutano nani alikuwa ameorganize? Sisi kama watu wa Jacaranda tumekataa. Na hata kama wataona sisi hata tuko na the way forward, tunaweza fanya. Tunaweza fanya juu tuko kwa democracy. Hapa tu, hapa tu, hapa hili, hapa hapa hili. Ndio wanaweka mkutano hapo. Alafu akishaweka, alafu hawezi hata kuna mtu wa Jacaranda hata moja, hata moja. Vile tuka round karibu watu 2000 hakuna hata moja. Watu wa media ndio walichukua wakapeleka huko. Hakuna hata mtu wa Jacaranda. Eh? Hadi tukiongea wanasema tuongea vibaya. Kwani huko masaa ya kwenda maandamano, masaa ya kutetea baba Raila Amolo Odinga, ndio sisi ni watu wazuri. Lakini kitu ikitoka mkutano ikienda huko watu wa Jacaranda wajui. Sasa tunataka kujua kutoka leo hii tuko pande gani? Kama tuko Jacaranda iko under Azimio tujue, lakini kama wataki bwana, we are free, tunaweza fanya vile tunataka. Juu kila mtu ako na ID yake kwa hapa Kenya na tuko kwa demokrasia. Unaweza support mahali unataka, lakini hapo kwa Azimio sisi pia tuko na share. MDD kusema tu kweli, mtu kama Kennedy Songa Songa ilipeleka wapi? Ilienda wapi? Hizo ni vitu zilisaisha. Sasa wako wapi? Mahali imebaki juzi Raila Amolo Odinga kama karibu wapigwe na Northeastern na Martha Karua. Hapa Jacaranda tu ndio watu wameongea. Hakuna hata MP ametoka nje akaongea. Sisi tume risk. Mpaka saa hii tume risk. Eh? Ndio tuna risk kila siku, hata sasa hivi tuna risk. Eh? Hakuna mahali unaweza kusikia watu wana support watu wa Azimio kama apart from Jacaranda. Alafu kama wako na mkutano unasikia kama wanaenda tu pale wanakaa huko. Wanakaa huko peke yao. Sasa sijui sisi wanataka tufanye aje? Kama sisi tunataka kufanya aje? Tutajam na hiyo nini? Hiyo organization yenu hiyo. Tutajam naye mpaka huko, mpaka nje. Na tunajua right zetu. Usiseme ati sijui mara nini mara nini. Watu wa Jacaranda sisi tumekubali. Kama Karau ndiye tulimenyana naye. So what about hii kitu kidogo? Hakuna kitu tunatambua. Sisi wote tunatambua Raila Amolo Odinga, tunatambua Eugene, tunatambua watu wa Azimio. Lakini ikifika kwa mkutano, sijui walikuwa wanapigia nani simu. Hatujui. Hatujui tu walikuwa wanapigia nani simu. Raila Amolo Odinga unataka kujua. Hii watu walikuwa wanapewa barua aje? Letters walikuwa wanapewa aje? Na hata kama ni hivyo hapa ndani. Eh? Kwani sababu gani wako hata watu wawili hata moja peke yake aende hapo? Akirudi atasema wale walikuwa wanasema hivi. Sasa sisi hatujui. Hata tujui kama walikuwa wanasema hapo kwa hiyo mkutano wamalize Jacaranda, hatujui. Hakuna saa hata kwa nyumba ukipata kama mama ameweka mkutano na baba na watoto wengine na alafu wewe kijana moja tu wewe umeachwa nje. Unajua aje hata kama unataka kuoa, huwezi jua.
Mimi najua most of wa vijana hapo, muso wale wako mbele, eh? Wataki watu wa Jacaranda. Bele tuseme tu kweli, wanachukia watu wa Jacaranda na wanachukia sana, lakini hata kama wanachukia, sisi tunakuja na hiyo roho, tuko naye roho moja, na kuna siku mtu atakuja hapa gawe hii bunge. Tutasimama na tutasimama kama last year ndio tulifaulu na 2027 ni kukaribu, na hapa hapa tu kama hii saa hii ndio wanatufanyia hivi, uko na hakika vile tulikuwa tunafikiria watatupea ticket? Uko na hakika kama saa hii mkutano ndio waweze tupigie simu tuende? Wewe hii siku ya kupea watu ticket utajua wapi?
Wengine wale hata wengine walipewa certificate ya wakaanguka huko na.
Eh? Utajua wapi hiyo masaa sasa kupea watu certificate utajua wapi? Na kitu tunasema unapewa hata reward ya siku ya mwisho, second coming ya Messiah. Utapewa tu reward according to vile unafanyia kazi. Kama Raila Amolo Odinga, watu wa Azimio wanataka mkutano ya youth, mahali ya namba moja, mahali wanafaa wapige simu ni Jacaranda. Ni Jacaranda, hakuna mahali lingine. Wanapiga simu Jacaranda, wakitoka hapo wapige simu ya bunge ya nini ya Kisumu, kutoka hapo bunge ya nini ya Nakuru. Hakuna bunge ingine. Jeevanjee ilikufa kitambo pale, hakuna pale. Sasa hii watu wamekosa kazi, ni wanakaa pale na makaraundi wanakaa pale na watu kama unataka mwanamke unaweza nenda Jeevanjee upate, lakini si hapa. Hati ikifika masaa sijui wanaangalia nini, ama ni sura ama ni nini ama ni sijui wanaangalia nini, eh? Kama hiyo mtu all the way from Ukambani unakuja hapa Nairobi, na sisi tuko tu hapa mahali tunaweza enda mguu. Hadi sasa ndio tunaona tu baba akiongea, hadi hiyo kiti imeisha. Waliwekea huyo msichana huyo Kakonde huyo msichana Brown, sijui jina yako. Mimi namwambia tu kweli. Kwani wewe peke yako unaweza kupigia Raila Amolo Odinga kura faulu? Na sikumuona hata nini? Sikumuona hata maandamano. Hata siku moja hakuenda. Hakuenda. Sasa hii hata bei ya mafuta ilikuwa juu. Ameshaongea. Wewe umeshaona clip yake akiongea? Eh? Umeshaona? Umeshaona wapi? Eh? Masaa watu wanatafutwa au wanasikia poa. Wanachukua pesa, pesa inafaa ipewe watu wa vijana wa hapa, wana risk maisha yao, wakae vizuri, au ndio wanakaa vizuri. Unapata kama wana change dai kila siku wanakaa vizuri. Hao vijana wana risk maisha yao hapa. Unapata kama wanapitia maisha magumu. Eh? Wa vijana wanafaa wakule pale, wanafaa wakule matunda yao huko. Wawezi kula. Unapata kama wanakukata hapa na juu. Kabla ifike hapa chini wanakukata hapa na juu. Kabla ifike hapa chini wanakukata hapa na juu. Mpaka siku gani? Kama ni ngumu kuna vacant mahali zingine bwana. Eh? Beta ukule pale mahali umeshiba kuliko kukaa pale na uko na njaa pia. Kwani mimi siwezi blame Raila Amolo Odinga. Na blame wale walikuwa wanapigia watu simu. Eh? Tuko tu hapa Embakasi, hapa tu, hapa tu ndi tuko hapa. Tumesimama na raia mpaka siku gani? Eh?